Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Hallelujah. Glory. Hallelujah.
Asante Bwana.
Asante Mungu wa mbinguni, unastahili. Sema neno moja Bwana, maisha yangu yatapona leo.
Sema neno moja Bwana,
Moyo wangu utapona. Sema neno, neno moja, maisha yangu yatabadilika.
Sema neno moja Bwana, moyo wangu utapona.
Intabuzeke ya dabaza. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh. Mathayo mlango wa 6, tuanze mstari wa 7.
Mathayo matua ile maiteru le opishana.
Ninaenda kuzungumza tu kwa sababu muda umeenda, nilikuwa na ujumbe mzito kwa ajili ya kanisa.
Aata duo orkilikuai oiroshi tenkaraki kanisa.
Lakini Mungu atanisaidia Jumapili ijayo.
Kake aret Enkai tenda Jumapili nalotu.
Tutaona Mungu atakavyotusaidia.
Idol Enkai eniko peeret iyiook.
Nanyi mkiwa katika, tunaanza ule mstari wa 7, Mathayo mlango wa 6 Mstari wa 7 na kuendelea.
Mathayo matua ile orkereri le opishana. Le opishana nelo dukuya.
Nasema nanyi mkiwa katika kusali,
Ore ititii atua enkomono,
msipayuke payuke kama watu wa mataifa,
ipuopuo airoro enaa iltung'anak lolosho.
Maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Amu kejo ninche ening'i ninche tenkaraki ilomon lenye kumok.
Basi msifanane na hao, Maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Eminyaanyukie lelo. Eyiolo Papai linyi eniyieu eton eitu iomonono.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Entoomono inji. Olang otii keper, met enkarna ino, eeu enkitoria ino, taasa iyieunoto inonok Tenkop enaa te keper.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe twasameheavyo wadeni wetu,
Nchoo iyiook endaa, tapaliki iyiook isilen ang' enaa enikipaliki siyiook irkulie.
Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Nemipik iyiook atua entemata, tokodu iyiook tilo mang'atinda. Ore enkitoria naa enino, wengolon wenkitoo
Amen.
Ntarasi Yesai.
14.
14.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Nipaliki iltung'anak intorrok enye,
Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Ore Papai linyi le keper naa kepaliki sininche ntae.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Nemipalikiki iltung'anak intorrok enye, Mepaliki sininye Papai lang otii keper ntae.
16.
16.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki,
Neeku minko ake enaa isinkuro
wenye uso wa kukunjamana,
oota nkomomi naiko
Maana nanunuko, Maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
naanunuko. Kenunuki nkomomi enye Pee edol iltung'anak aajo keenita.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Idipa anoto eolet enye.
Bali wewe ufungapo, jipaka mafuta kichwani,
Kake ore iyie oenita, nchoo eilata elukunya, nilo aisuj enkomom,
unawe uso, ili usionekane na watu
pee milioyu tooltung'anak nchere ienita.
kuwa unafunga, Ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ore Papai lino tenkisudoroto, o Papai lino odol toonkisudorot Naa ekimput.
19.
19.
Msijiwekee hazina duniani,
Emipikipiki apikaki ate ilchumat tenkop,
nondo na kutu viharibupo,
amu ekenya naa kutu,
na wevi huvunja na kuiba,
negil ilapurrok neya,
bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
kake entipikaki ate ilchumat keper lemeinyala, nemenya kutu, Nemegil ilapurrok nemepurroo.
21.
21.
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Amu ore ewueji netii olchumati lino,
ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Naa ine sii etii oltau lino.
Bwana alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Nimesoma kwa kirefu, lakini ujumbe wangu uko kwenye mistari miwili.
Eshomo aisum tenkadori, kake irkererin aare etii orkilikuai.
Kwenye mistari miwili mitatu hivi, 19, 20 na 21.
Irkererin aare okuni, 19, 20, 21.
Lakini kule kwingine nimesoma ili uelewe Yesu alikuwa anazungumza na wakina nani.
Eshomo aisum lelo naa kulie peeyiolou ajo kanyoo apa egira Yesu airorie kulie tung'anak.
Kama unaandika ujumbe, kichwa ya ujumbe ama somo,
Tenigira aiger orkilikuai, elukunya orkilikuai.
andika pointi tatu ama mambo matatu ya muhimu
Ingero mbaa uni etipat
ya kukumbuka katika maisha yako.
nidamu tenkishui ino.
Mambo matatu muhimu ya kukumbuka katika maisha yako.
Imbaa uni etipat nidamu tiatua enkishui ino.
Najua umeshaandika hiyo na kwenda kwa sababu sina muda, lakini muda ni mzuri.
Indipa aigero ina, maata enkata, kake sidai enkata.
Pale juu Bwana Yesu alipokuwa anazungumza maneno haya, alikuwa anazungumza na kufundisha wanafunzi wake.
Egira Yesu airo lelo omon, apa aiteng'en iloiteng'eni lenyenak.
Amewafundisha mambo mengi sana pale.
Iteng'ena mbaa kumok teine.
Amewafundisha namna ya kuomba,
Iteng'ena eniko peomon, eniko peeny,
namna ya kufunga, namna ya kusamehe watu makosa yao.
eniko peepaliki iltung'anak irkulie torrok enye.
Amezungumza vitu kadha wa kadha kama vile tumesoma.
Iroro esiana oombaa enaa enikisuma.
Lakini leo mimi kwa dakika hizi unaenda kuzungumzia vitu tatu ya muhimu ya wewe kama mtu aliyeokoka ya kukumbuka katika maisha yako
Ejo ore taata laimaki imbaa, iyieu nalo aimaki imbaa uni naa ore tenkishui ino naa keyieu olairukoni nelo aibung tenkishui.
ambayo hupaswi kusahau.
Nemeyieuni nirikino.
Number 1, nimekuambia na wakinakimbia.
Ore enedukuya,
Namba 1, hazina yako umeiweka wapi?
kai itipika olchumati lino?
Where have you put your treasures?
Kai itipika olchumati lino?
Hazina yako umeweka wapi?
Kai itipika olchumati lino?
Nataka uweze wewe mwenyewe utajibu moyoni mwako habari ya hiyo hazina yako umeweka wapi?
Iyie ake kai itipika olchumati lino? Iyie ake oliki kewon ina.
Kwa sababu
Tenkaraki
tutaona pale ya kwamba utakuja kujua kwamba hazina ya mtu ilipo,
ore ewueji netii olchumati loltung'ani
hapo ndipo moyo wake upo sasa na hata baada ya kufa.
naa ine etii oltau lenye. Naa etii taata o baada naa teneye.
Leo utaelewa vizuri sana na utajielewa kwamba wewe moyo wako uko wapi.
Iyiolou taata esidai oleng. Niyiolou oltau lino oshi enetii.
Tunaposema, wakati Bwana Yesu anasema kwamba anapozungumzia habari ya hazina,
Neimaki olchumati,
hazina ni nini?
kanyoo taa olchumati?
Hazina ya mtu ni mali yake na vitu vyake ya thamani au ya thamana kubwa.
Ore olchumati loltung'ani, ore olchumati linono naa mali inonok etipat niata.
So hazina ni mali ya mtu na vitu ya thamani ya mtu.
Ore olchumati naa mali inonok ontokitin etipat tenkishui ino.
Listen very carefully.
Neeku taa ing'urani oleng.
Hazina ya mtu ni mali, rasilimali, vitu ya thamani aliyo nayo pamoja na pesa
Ore olchumati loltung'ani, imali niata, ntokitin niata tenebo ompisai,
na ng'ombe, mbuzi, shamba, vitu hizo ni vitu yako ya thamani, magari na vitu vingine ya thamani kwako.
oonkishu, ntare, olchamba, ntokitin taa nena, ingarrin, okulie ake tokitin etipat teeyie.
Sasa Bwana Yesu anasema mstari wa 19,
Nejo Olaitoriani Yesu te 19,
anasema msijiwekee hazina duniani,
nejo, mipikaki ate ilchumat enkop,
nondo na kutu viharibupo, na wevi wanavunja na kuiba,
amu kenya naa kutu, naa kegil ilapurrok nepurroo.
bali jiwekeeni hazina yenu mbinguni,
Kake tipikaki ate ilchumat keper,
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala waivi hawavunji wala hawaibi.
ewueji nemeinyiala nemenya kutu, nemepurr ilapurrok nemegil.
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto iyiook Enkai.
So point number 1 yangu,
Ore enedukuya enye,
Mungu wetu tunayemwabudu anataka vitu vyetu tulivyo navyo vyote
keyieu Enkai ore ntokitin nikiata pookin matipik atua ninye.
tuweke kwake. Maana tukiweka hizo vitu tulivyo navyo, utajiri, mali, vitu vyote tulivyo navyo, tukiweka mikononi na katika ufalme wa Mungu,
Tenekipik ntokitin nikiata mali etii Enkai,
hiyo ndio itaonyesha kwamba roho yako iko hapo.
Naa ina naitodolu oltau lino ajo etii ene.
Let me give you an example. Wacha nikupe mfano.
Ntoo maishoo enkitanyanyukoto.
Nini nawazuia watu ambao wanajiita matajiri, isipokuwa mimi huwa nawaita maskini wa mwisho? Nini nawazuia mtu anaitwa tajiri, mtu mwenye mali, watu ambao wanaonekana wana vitu?
Kanyoo oshi naibooyo oltung'ani oji oltung'ani oota mali, iltung'anak oodoli ajo keeta ntokitin?
Nataka nikuulize, nini nawazuia wasiokoke
Kanyoo oshi naibooyo pee mejing?
na kuja kwa Yesu na kuja kanisani?
Amu mejeu taa. Nelotu kanisa.
Ndio wanaweza kwenda, wanakwenda mahali, lakini nini nawazuia wasiokoke?
Iya taa ewueji nepuo. Kanyoo naiboorito pee mejing?
Nafikiri unaniangalia vizuri, niangalie.
Igira taa aing'or esidai.
Nini nawazuia watu wanaoitwa tajiri, ana mali, ana vitu, nini nazuia siokoke?
Kanyoo naibooyo oltung'ani oji orkarsis oota ntokitin? Kanyoo?
Ni mali zake
Imali naata.
ndio inazuia mali.
Ninche oshi naibooyo.
Na ndio maana
Naa ina paa
Bwana Yesu akiwafundisha wanafunzi wake hapa,
niteng'en Olaitoriani Yesu iltung'anak
anawaambia kwamba msijiwekee hazina zenu duniani,
emipikaki ate ilchumat enkop.
kwa sababu ukishaweka vitu vyako, akili yako yote na moyo wako utakuwa kwenye hizo mali mahali umeweka.
Eeku naa ore oltau lino weng'eno ino pookin naa atua nena ewueji nitipika mali etii.
Tajiri, mtu anaitwa tajiri na mwenye mali halali, akiwaza habari ya mali yake, habari ya biashara yake, habari ya magari zake, nyumba zake, mashamba zake, labda inaweza haribiwa, inaweza ibwa, inaweza fanywa, maana moyo wake huko hapo.
Oltung'ani oji orkarsis. Neeku ore orkarsis nemirura, kegira ake adamisho, keinyialisa, kepurrori amu ine oshi etii oltau lenye.
Sasa Mungu tunayemwabudu, Bwana wetu Yesu Kristo, anatuhatarisha na kutuonya kwamba tusiweke vitu vyetu ya thamani duniani, yaani tusiweke mkazo, maana ukiweka hapo moyo wako uko hapo.
Yiolo Olaitoriani aikoki iyiook nchere mikipik ilchumat lang enkop amu ore ewueji netii imali inonok naa ine wueji etii oltau lino.
Na Bwana Yesu akatuonyesha mahali pa kuweka, anasema wekeni hazina yenu mbinguni, mahali ambapo wezi, yani magonjwa, nondo, kutu, ni vitu ambavyo vinaweza haribu mali yako, vinaweza haribu mali yako.
Moyiaritin, nkutuk,
Anasema kwamba tusiweke hapo, tuweke mbinguni, mahali ambapo hayaharibiki kitu.
neeku itadua yiok ewueji naa ekipik aa keper, ewueji neminyala nemepurrori.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Meisisi oleng.
Mpendwa, si ajabu, na tuombe Mungu atusaidie.
Lanyor, mee enking'asia naa matoomon Enkai metareto yiok.
Yesu atakaporudi, watu wengi wakabaki duniani wakaachwa, maana roho zao, mioyo yao iko duniani.
Neshukunye Yesu. Ore enkumoi ooltung'anak ning'uari tenkop amu ore iltauja lenye naa enkop etipika.
Kwa sababu, na ukitaka kujua ni kweli, angalia mteule ama angalia wa Kristo wakati anaguza, inaguswa kitu yake, guza nyumba yake, hebu guza pesa zake, hebu guza mashamba yake, guza vitu vyake ya thamani, pesa yake.
Niyieu niyiolou ajo esipa. Ng'ura sii enkata napurrori intokitin enyenak. Gusa, taporoi impisai enye. Taporoi ilchambai. Taporoi ntokitin etipat oompisai.
Kwisha. Unashangaa, huyu ni ule ndugu, huyu ni ule mume, ule mwanaume, huyu ni ule mama, huyu ni ule kijana ambaye ameokoka, ndio huyu kwa sababu ya hii. Kwisha, hata wokovu ameacha na hata kanisani aje.
Koloshi lee, koloshi lee, koloshi kijanai, kenoshi kitok ena.
Mungu atusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Gusa ng'ombe zake, gusa shamba lake, ndio utajua roho yake iko hapo.
Taporoi inkishu, taporoi ilchambai. Ina olong iyiolou ajo kai oshi etii oltau lenye.
Ako tayari kupigana vita ya kimwili, ako tayari kuweka Yesu chini apambane, kwa sababu moyo wake uko ndani ya hizo vitu.
Etii tayari peera olarrabal osesen, nepik Yesu enkop, amu ore oltau lenye naa atua nena tokitin etii.
Lakini tukiweka vitu vyetu mbinguni, na vitu vyetu tunaweka mbinguni aje?
Tenekipik intokitin ang keper, kai kinko pee kipik?
Hazina yetu, mali zetu tukiweka mbinguni aje?
Ilchumat imali ang nikiata.
Wacha nikuonyeshe.
Too maitaduaki.
Vitu vyetu tunaweka mbinguni kupitia kanisani, kwa kanisa, in the church.
Ore ntokitin ang naa ekipik eimu kanisa.
Na naposema kanisa, niangalie.
Enajo kanisa, maing'urata.
Naposema tunaweka mali zetu mbinguni, unaweka mali yako aje
Kai inko piipik keper imali inonok?
wakati unaweka vitu vyetu kwa kanisa?
Enkata intau ntokitin te kanisa.
Tukiweka vitu vyetu kwa nyumba ya Mungu,
Tenekipik intokitin ang enkaji Enkai, naa tine kigira apik keper.
hapo ndio tunaweka mbinguni. Kwa nini?
Kanyoo?
Naposema kanisani, tuna kanisa hili, jengo hili ambao sisi wote tunakuja tunakutanika, panaitwa kanisa, mahali pa kuabudia.
Tenajo kanisa, kiata enaaji. Enaaji nikiponu airrurore naa ninye eji kanisa.
Lakini ufalme wa Mungu pia uko ndani ya wateule, watu waliookoka na kuzaliwa mara ya pili. Ufalme wa Mungu na mbinguni, ufalme wa mbinguni Tunapoweka maisha yetu na vitu vyetu na upendo wetu kwa watu wa Mungu,
Tenekipik enyorrata ontokitin ang' atua iltung'anak le Nkai,
hapo ndipo tunaweka vitu vyetu kwenye, hapo ndio tunaweka hazina zetu ufalme wa mbinguni.
naa tine kipikita ilchumat lang' atua enkitoria Enkai.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya.
Na napozungumzia vitu vyetu, sizungumzia habari ya hazina ya fungu la kumi na sadaka.
Tenairo ajo ntokitin ang', majito ematua tomon o sadaka.
No. Leo nikueleze, leo nikufundishe sadaka na fungu la kumi,
Maatoliki, maiteng'ena. Ore sadaka wematua e tomon
hizo vitu sio ndio Mungu anazungumzia habari ya kuweka hazina.
mee nena tokitin irorita Enkai ajo ilchumat.
Fungu la kumi na sadaka ni kama, nikupe mfano, ni kama kulipa ushuru kwa serikali ya Kenya ama Tanzania.
Ore ena ematua e tomon o sadaka netiu enaa ushuru ilakita tolosho le Kenya.
Ile ni ushuru unalipa. Kwa nini?
Kanyoo?
Because you have been commanded, umeamrishwa. Ukisikia kitu unaamrishwa, lete.
Tenidol entoki naa kiamurishai, yau.
Lete zaka, lete dhabihu.
Yau lasar. Yau lasar.
Sio yako, ni ya serikali hiyo.
Mee olino, olina serkali.
Ukitaka kujua kwamba kulipa ushuru na kutolipa ushuru ni shida, waulize wafanyabiashara wakubwa.
Nkilikuana siyie batisho natii toltung'ani lemelakita naa ushuru.
Maana kama mtu ana company asilipe ushuru,
Teneeta enkampani nemelakita ushuru,
ana biashara kubwa asipolipa ushuru,
eeta biashara sapuk nemelakita ushuru,
ananyang'anywa license ama kibali ya kufanya hiyo kazi,
naa keoruni omom ashu license nagira aasie ina siai.
na akinyang'anywa hiyo biashara imefilisika, imeisha.
Naa teneoruni nelo ina siai ainyalaa.
Kama ni kiwanda anafunga, hoteli kubwa inafungwa, ni shughuli anazofanya kwa sababu alipi ushuru kwa serikali inafungwa.
Tenaa enkiwanda neiken, naa hoteli sapuk neiken. Nchugulini niasita amu milakita serkali neiken.
So fungu la kumi na sadaka kwa Mkristo ni ushuru unalipa kwa mwenye mali hizo, serikali ya Mungu ambaye ni Mungu.
Ore ematua e tomon o sadaka naa ushuru,
Kwa hiyo sio hiyo ndio unatoa, sio hiyo unaambiwa hazina.
mee ina intauto, mee ina kijokitoi ilchumat.
No, ni mali ulizo nazo, vitu ulivyo navyo.
Aa, imali, ntokitin niata
Wakati unazitoa kwa Injili, unatoa kwa kazi ya Mungu, kuwahudumia wateule na watu wengine na mambo mengine, maendeleo ya kanisa, ujenzi na vitu vya maana.
enkata nintau elikioroto, nintau tesiai Enkai, aisiayia irkulie tung'anak, maendeleo ya kanisa.
Hiyo ndio kuweka hazina.
Ina peeji apik ilchumat.
Na ndio maana Bwana Yesu akasema ule mstari wa 21 hapo tumesoma
Ina peejo Olaitoriani Yesu 21 tine ake,
21, kwa maana kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapo kuwapo na moyo wako.
amu ore ewueji netii olchumati lino naa ine etii oltau lino.
No discussion. Bwana Yesu atusaidie.
Metareto iyie Enkai.
Moyo wako
Ore oltau lino
itaenda mahali ambayo umekuwa ukitegemea, umeweka vitu zako.
ekelo ewueji oshi nigira aisilig oleng toontokitin inonok.
So kama mali yako umeweka kwenye dunia hii na umeweke kitu kwa Mungu, kumbuka kwamba utakapoondoka dunia hii, I tell you the truth, ukweli ni huu, utaenda mahali uliweka moyo wako.
Tenaa enakop itipika mali nemipik toki atua Enkai, tenilo enakop toosipat oombaa naa ilo ewueji apa nitipika oltau lino.
Na mahali uliweka moyo wako ni huku duniani, kwa sababu ndio umejaza vitu, unajaza vitu na roho yako iko hapo.
Ore ewueji nitipika oltau ene amu ninye imputa ntokitin pookin, imputa ntokitin. Ore oltau inewueji etii.
Where is? So sisemi kwamba usiwe na vitu vya dunia,
Majito taa ntokitin enkop kiata,
tuko nazo, lakini moyo wako usiwe hapo,
kake teneeku ine etii oltau lino,
usiuzame huko, maana utaziacha.
miimis teine amu ing'uaa ake nena.
Nondo na kutu itakula na wezi wataiba, moto utakula, utaharibu.
Kenya olasautu tenipik ine, ore enkolong napurori,
Kwa hiyo ukiweka hapo, siku ile itaguswa na moyo wako unaguswa na unaondoka kwa Mungu.
nepurori siinye oltau lino nilo.
Na Yesu atakaporudi atakuta hiyo, atakuta roho yako, moyo wako hauko kwa ufalme wa mbinguni.
Naa teneshukunye Yesu
Mbinguni huendi.
ninepu oltau lino metii enkitoria keper, metii enaa keper.
Na ndio maana Bwana Yesu akasema hivi neno hili, itakuwa ni rahisi ngamia
Nejo Yesu ele rorei, keeku elelek
kupenya kwenye tundu la sindano
entomis peim naa atua osindano
kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
alang orkarsis peejing enkitoria e keper.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.